Mandela Sumbawanga mkoani Rukwa. Kiwanja chenyewe kimeingiza milioni 80,991,000. Nelson Mandela ni miongoni mwa viwanja vikubwa sana Jofu, lakini napata mashaka ni mashabiki au wapenda soka mkoani kwetu Rukwa bado wapo nyuma sana. Tumekuwa nafasi ya 9 na tumeingiza kiasi kidogo sana cha milioni 80 kwa takwimu hii na ambavyo unaiangalia timu ambayo inawakilisha mkoa, nazungumzia Tanzania Prison.
Kwanza mi naweza nikapingana na hizi takwimu ambazo zinaonekana. Unajua, tukubali tukatae, hata kama kwa kiasi fulani uwanja wa Nelson Mandela ni mkubwa, huwezi kulinganisha na uwanja wa Gwambina. Alafu uwanja huu umechezewa mechi ya Simba dhidi ya Tanzania PRISON, ikachezwa dhidi ya Yanga na ukachezwa tena mechi dhidi ya Yanga kwenye FA, si ndio?
Kwenye FA, yeah.
Lakini pia ukiangalia hata takwimu ya mashabiki sio haba, wanaingia kwa kiasi fulani. Ina maana inawezekana sasa ni mwamko au kuna kitu ambacho kimekosewa, lakini kwangu mimi naamini mechi ya Simba, mechi ya Yanga zote mbili, inawezekana ili lengo na kitu ambacho kinaonekana kilikuwa ni kikubwa zaidi ya hichi ambacho watu wanakiona. Lakini kuna mechi inawezekana takwimu zikawa zimeshuka. Unajua kuna mechi ilikuwa inakuja kuchezwa hapa, nadhani kama sio Simba ni ya Yanga.
Labda Jofu tuangalie, labda TFF wameangalia na labda mechi ambazo Prison walicheza, tutoe Simba tutoe Yanga, hizi timu nyingine labda huenda hawakupata mapato makubwa sana mpaka tukapata kiasi hichi.
Yes, takwimu inaonekana watu wengi hawaingii kwa kiasi hicho, lakini viwango vya uwanja huu nadhani kuna watu yani washabiki hawana mwamko mkubwa sana kama mikoa mingine. Unajua Tanzania PRISON ndo msimu wake wa kwanza, inawezekana mapato yakapanda zaidi kwenye msimu wa pili watu watakavyokuwa wameiamini na kuanza kufuatilia. Mwamko wa kwenda kuona mpira viwanjani bado ulikuwa mdogo sana mkoa wa Rukwa, lakini so far wamejitahidi kwa kiasi chake, lakini kwa takwimu zinazoonekana ukiangalia kwa viwanja unaona kabisa bado kuna sintofahamu.
Kuna shida.
Inawezekana takwimu na rekodi hatuzipati vizuri kutokana na kile ambacho kinafanyika na baadhi ya viongozi. Gate collection nyingi unakuta pale kuna ujanja ujanja mwingi, mwisho wa siku kuna mapato ambayo mengi ni makubwa yanaibiwa na hayaonekani moja kwa moja kwenda kwenye sehemu husika.
Jof, labda tunaweza tukawalaumu bodi ya ligi kutokana na hichi ambacho ametuletea kwetu, inakuwa kama surprise, lakini sisi tunadai kwa nini baada ya mechi yani at least siku mbili siku tatu watuambie kwamba kiwanja fulani Nelson Mandela kulipigwa labda mechi Tanzania Prison dhidi ya Simba ilipatikana kiasi gani. Unajua kuna wakati tuko tunaangalia ile fainali ya Azam Sports Federation Cup, yeah.
Yes, ilikuwa Simba dhidi ya Namungo. Yes, kwangu mimi uwanja ulijaa, ulitapika, na kuna watu walikuwa na tiketi walibaki nje.
Ulitapika lakini
Sasa ukuja kutuambia ule uwanja ukipigiwa takwimu kwa nadhani wanatudanganya. Kuna vitu tunatakiwa tuwe serious.
Wanatudanganya labda
Yaani ndio maana kuna zile kuna milango ambayo inahusu moja kwa moja, yani mtu akiingia kinakuwa kinasoma kiwango kwamba mtu ameingia, takwimu zionekane ili kuja kuhesabu tiketi. Lakini ujanja ujanja umekuwa mwingi, mwisho wa siku hatuoni kile ambacho kinaonekana. Lakini siku ya Namungo dhidi ya Simba uwanja ulitapika kweli kweli, na kwa takwimu za haraka haraka, labda tungejua takwimu za kiwanja kinabeba watu wangapi, tungekuja kwa hukumu. Lakini hata mimi naunga mkono swala hili liwe linatolewa pale pale, baada ya siku moja au ya pili wanahesabu bwana, tiketi zilizotolewa ni hizi, zimeuzwa kadhaa kwa kiwango hiki na hiki, ili hata wananchi waweze kupiga hesabu na kujua fedha ambayo inakuwa imeingia. Hivi tutakuwa tunadanganyana na wizi ni mwingi, kwa sababu haya mapato yanakuja kwako wewe, kwanza unapunguza, na mwingine naye anampatia anapunguza, na mwingine, yani mpaka ifike kwenye mikono salama unakuta.
Yaani inapita kwenye mikono mingi.
Ndio maana tunashauriwa kutumia electronic ticket, zile zinaweza zikapunguza zaidi haya mambo ambayo hayako sawa, kwa sababu zile zinakuonyesha takwimu moja kwa moja, zimeuzwa tiketi kadhaa kwa kiwango hiki na hiki na hiki, na ukienda Inakuletea toto kwamba hii hapa kiwango halisi,
Lakini Jofu, tunaweza tukawa na hizo tiketi za kielektroniki, lakini upigaji ukawa pale pale. Swali langu kwa TFF, kwa nini baada ya mechi wasitutajie mapato? Wanakuja na mapato ya msimu ambao tayari umeisha.
msimu umeshaisha.
Ehe, ndo shida inapoanzia hapo.
Lakini inaweza ikawa ni sehemu ya kupunguza lawama pia, kwamba bwana watu walishasahau, kwa hiyo inakuta haina maneno maneno, lakini kama ingekuwa ni kipindi kile kile, nadhani unaweza ukaamsha popo, watu wengi wakaamsha na kuhisi hapana, huku tumepigwa.
Aya.